Yes. Ah, there you are. Thank you so much, mazee. Karibu sana tena. It's good to see you again. Yes, welcome to my YouTube channel, Mr. Kuni. Natumai mahali popote pale ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, au sio? Mazee, mara mingi ninasema ama tunaongea wanaume tunalalamika, nunu inanuka, nunu iko na harufu, nunu iko hivi, nunu iko hivi, kwa sababu ya vitu tu ziko common, lakini some ladies don't take good care of themselves because they are just careless. Kuna wale wanawake wako tu very careless, yani hawajali, yani bora wapo, na ukiwaambia hao ndio wenye wanajua sana na kujifanya kuwa kama hataki si akae, kwani my sister, unajua your ignorance itakucost. Yes, na si ati inaweza kucost tu mwanaume, inaweza ikakucost nunu yako ikanuka mpaka ukafa sababu ya kitu kama hiyo. Kabla tuende mbali, finya subscribe. Finya tu hiyo subscribe kama ni mara yako ya kwanza. Alafu utazame hii video hadi mwisho. Alafu finye hiyo like. Na ukiandika pale comment, andika swali ama pongezi ama maybe uko na kitu ambayo ungependa nizungumzie, andika hapo kwa comment section. Na kuna uwezekano naweza geuza comment yako kukua content yangu, au sio? Yes, na appreciate tu sana. Yeah, welcome back, welcome back my brother, my sister. Cheki, kuna hizi sababu ambazo zinaweza sababisha nunu yako kunuka. Wewe unajaribu ile yako yote, unafanya usafi, lakini kuna moja tu yenye unafanya ukirudia, unafanya ukirudia na ujui hii ndio inaweza kuwa inasababisha. Yes, let's get into it. Reason number one. Kuna hao mademu ambao wanaoga na ngodha. Kuna hao mademu ambao wanafanya ngodha kukua kisugulio cha mwili wakati anaoga. First of all, ningependa ujue wewe ambaye unaoga na underwear, we ni mchafu. Hakuna venye utaniambia underwear inatoa uchafu kwa mwili wako. Hauwezi ni convince unless underwear yako iko very rough kama gunia. Yes, that is the fact. Na alafu underwear unaosha aje, unaisuguaje kwa mgongo? Aha, nimekupata. So naturally you are dirty. Ukienda kuoga na underwear you are just dirty. That is simple. Hivyo tu. Yes. So kuna hii situation yenye jamaa dem ameshaoga na ngodha alafu anaanika kule kwa bafu. Unaanika kule kwa bafu eti ikaukie kule kwa bafu. My sister, jambo ambalo ningependa ujue, kuna zile bakteria ambazo huwa iko kwa mwili wako. Sasa umefua uanike, umeosha ngozi ikuwe safi ndio uvae next time. Alafu mbaya unaanika pale kwa kamba kwa bafu. Mimi nitaingia pale kwa bafu nioge, kuna ule mvuke ambao unatoka kwa mwili wangu una land ha? Ama zile bakteria ambazo zitatoka pale kwa mwili wangu zina land pale kwa underwear yako. Mwingine pia akuje afanye the same thing. So hiyo underwear yako in the real sense haujaosha. Wewe unajua umeosha, lakini ukweli ni kwamba zile bakteria zimeongezeka badala ya kuisha. So next time unakuja unachukua underwear unavaa, all of a sudden unaanza kusikia nunu yako inanuka. What is the situation? What is the way out? Yeah? What is the way out on this? Ni njia gani ambayo unaweza ondokea hii shida? First, ukifua underwear ifue kwa sabuni. Ukishafua kwa sabuni, anika in an open place, mahali ambapo panapumua, mahali ambapo kuna hewa inapiga. Alafu ikiwezekana ikuwe kwa jua, sababu ile jua inachoma ile bakteria kabisa, zinaenda kabisa. Yes.
Na in case hauko mahali ambapo kuna jua, anika mahali penye kuna open air, open area ama open space, ikauke, alafu baadaye ichukue, enda nayo kwa nyumba, piga pasi, ua hizo bakteria kabisa. Huo ni usafi number 1, sababu zaidi ambavyo unavaa hiyo underwear ambayo imeoga imeendea, hizo bakteria zitakufanya uanze kuoza. Jambo la pili, avoid underwears ambazo ni za nylon. Underwears ambazo ni za nylon, alafu usivae underwear moja kwa siku mzima na umerudi nayo kwa nyumba baada ya ubadilishi, mpaka saa zile unaenda kulala ndio unabadilisha ama unajiosha. Alafu kuna wale wenye hawaogi, wanaingia kulala hivyo hivyo, hati nilioga asubuhi, nitaoga asubuhi tena. What the anyway, tuingie kwa point number 2, periods. Periods ni kitu ambayo iko normal kwa wanawake, na usipojiangalia vizuri pia utanuka. Na ni nini inaweza sababisha wewe kunuka? Ni ile pads ambayo unatumia, alafu baadaye unajua tu damu imetoka, bado unataka kukaa nayo ati ingine itoke, bado iongezee hapo ndio utoe. The moment una realize kuwa pads imejaa ama hiyo damu imeflow, enda toa, vaa ingine. Sababu the more una keep ile kitu pale, kuna zile chemichemi za chemicals ambazo ziko kwa hiyo pads. Umeelewa? Na alafu pia ongezea na hiyo damu pia ni uchafu. Alafu tuende kwa la pili, la tatu, salty waters. Siongelelei kuhusu hii maji ambayo umekoroga na chumvi. You are advised ama it is advisable kutumia maji ya chumvi kuosha nunu at least mara 3 au mara 2 kwa wiki. Lakini hebu tuangalie situation ya areas ambazo ziko na salty water. Ukiangalia hao watu ambao wako kwa areas ambazo ziko na salty water, wako na situation. Yes, wako na situation yenye kuna ile harufu ambayo haiendi. Kwa nini? Kwa sababu si vizuri kuosha nunu yako na maji ya chumvi kila wakati. Na ukumbuke hii si chumvi ambayo umekoroga, hii ni naturally iko pale kwa ile maji. You drink salty water, you wash your nunu with salty water. Si sawa. So unfortunate kwa wale ambao wanakaa kwa areas ambazo ziko na salty water, but that is the reality unless you do something. And what do you do? Try and keep yourself clean. Try and change your underwears. In fact, kama uko kwa areas ambazo ziko salty water, try as much as you can to change your underwears at least twice a day. Yes, and eat vitu kama avocado, pineapples, apples, fruits, and drink enough water, a lot of water. Sabuni. Kuna wale wanawake ambao wanaosha nunu kwa sabuni, kwa sabuni. Nunu yako iko na kitu ambacho kinaitwa natural self clean. So wewe kazi yako ni kuosha pale nje ya nunu. Lakini kuna wale ambao wanachukua sabuni wanaosha pale kwa nunu. Ile sabuni iko na sumu, iko na kemikali. So zile kemikali the more unafanya ukiosha, zinaingia ndani, zinaingia ndani, inaleta tafash. Kemikali inakuchimba mdogo mdogo, harufu nayo. Na usipochunga pia utashikwa na yeast infection. Umeelewa? Mimi si daktari, lakini nakwambia ile kitu iko. Tuendelee. Dirty fingers. Kuna wale wanawake ambao wamefuga makucha ndefu na ni wachafu. Kucha ndefu, kucha ukiangalia ni black, chafu.
Alafu naye ndio huyo anapenda kujishikashika nunu, anapenda kujishikashika nunu. And my advice, if you have a little girl, kama uko na mtoto mdogo ambaye ni msichana, jaribu uwezavyo kila jioni ukirudi kwa nyumba, hakikisha wewe ndio umemfanyia usafi. Hata kama ni baba ama ni mama, hakikisha umemfanyia usafi, sababu huwa wanakuwa na tabia ya kushikashika huku. Wanapenda kujishika huku wakijikunakuna, ameshika mauchafu kule, amecheza, ameshika makaa, nini, uchafu ya aina yote. Akisikia kujikuna ataingiza mkono direct bila kuosha mkono, bila ya nini, yeye ataingiza mkono kule aanze kuosha, kushikashika. So I will advise you as a woman or a mother or a father, every evening check on your little girl, mfanyie usafi before aingie alale. It's very important, kwa sababu utapata mtoto ameshikwa na yeast infection, ushangae imetoka wapi, na ni mdogo. Hivyo hivyo tu vile huwa zinakuja. Some people think it's just ni story ama ni jokes, but it's kama mtu mkubwa inakushika, usidhanie ule mtoto mdogo haiwezi mshika. You huja participate kwa any sexual activity, but uko nayo. Sembuse huyo mdogo ambaye ni mchafu, yeye hushika tu kila mahali, matope nini, anaingiza mkono anashikashika na ukimwangalia jioni anakaa na uchafu ambao unakaa uzaa. You understand? So it's good kumwangalia. Alafu wale ambao bado niko kwa wanawake wa mikono vikucha virefu na mikono chafu. Ukitaka kuosha nunu unaosha aje na kidole na hizo makucha zako ndefu unaiosha aje? We ni mchafu. Hata tusiendelee hapo, tusiende sana, tuachie hapo. Alafu kuna wale ambao wako na tabia ya wakishaoga wanachukua towel ama ni face towel, wakati anajipangusa anapangusa huku ndani kupangusa, yani ana rub. That place is not supposed to be rubbed, it is supposed to be pampered. Yani unagusisha gusisha hivi maji yanatoka, yani unakausha kama ni kukausha. Kuna wale akishakojoa ama akishajisaidia ama akishajiosha anachukua towel mpaka unasikia kuna kitu ana rub. Hiyo towel inakukata, yani unachimba kidonda. Baadaye unaanza kuona umekuwa na infection, nunu inanuka, just because you are careless, you are not careful with yourself. Okay, we continue. Mate, saliva. Sasa mnachapana kuni, oh baby, oh baby, hapo hapo, oh baby, imekauka, imekauka. Mwanaume ama dema anapaka mate. Si mbaya kupaka mate, but my question is, amesugua meno? Alisugua meno? Kwa sababu kuna zile bakteria ambazo ziko kwa mdomo ya mtu zenye haziendanishi na nunu yake. Unajua afadhali sasa mwanamke apake mate yake sababu ni mwili wake. Lakini sasa wewe mwanaume ukipaka pale, labda ulikula sijui makachumbari, sijui ulikula nini, ulikunywa pombe, sijui umekula makali, hii mdomo yako imejaa aina yote ya bakteria. Ni mdomo. Lakini ukiweka pale kwa nunu inakuwa sumu. So inaweza kuadvise, ukihisi kuwa huyu mwanamke huwa anakauka na hutaki kumuumiza, tafuta kitu ambacho kinaitwa sex lubricant. Sawa? Kuna video ambayo nilitengeneza pale juu hapo nyuma, hebu angalia, ambayo nilitengeneza yenye unatumia yai la kienyeji kukua lubrication. Unaweza tumia hiyo mbinu ama uende kwa chemist ununue kitu ambacho kinaitwa sex lubricant. Okay? Underwear za nylon, hiyo nilikuwa nimeongelelea.
Check on your nylon underwear. Do not wear nylon underwear because of the breathing. Nunu inahitaji kubreathe. So ikipata wakati joto linazidi, sasa hiyo umevaa nylon underwear na umevaa pia na tight pants, noma noma sana, noma noma sana. Ukifungua ile, yani ukitoa ile nguo, ukitoa hiyo underwear, inanuka, kunanuka vibaya, hata mtu anaweza shangaa kwani kuna sewage imefunguliwa. Ya, siongei mbaya ama sikuonei, ila ninakuambia ile kitu ambacho kiko, kile kitu ambacho kiko. Yes, unajua wanaume tunalalamika, wanawake mnasema, sasa tufanye nini? Ndio hii kitu ya kufanya. Ndio haya mambo ambayo yanatendeka bila we kujua. Unajua kuna zingine tunafanya kwa bila kutojua na kuna zingine tunafanya kwa ignorance. So check on yourself maze, check on yourself. Haya ndio mambo huwa yanatendeka. Haya ndio mambo huwa yanatendeka na if you are not careful utakuwa na permanent smell. Utang'ang'ana yako yote kwa sababu ya ignorance. Permanent smell. Jambo lingine ni chakula. Kuna zile chakula ambazo tunakula ziko na acid mingi, hazielewani na mwili, inaleta shida kwa nunu. Harufu nunu inaanza kunuka. Sitatumia lugha ingine ambayo ati itakuwa soft kwako, ila naitumia kwa lugha ile yenye iko mzito ndio uweze kuchukua hatua. Utaanza kunuka uvundo. Na ujue mwanaume, hakuna kitu yenye mwanaume huwa na sense kwa haraka kama harufu ya kuma. Mimi ni mwanaume na ninakuambia hakuna ile harufu yenye mwanaume huwa na sense haraka kama ya nunu. Wakati unafungua hivi mguu, of course nitatoka huku nikipanda hivi. Wakati unafungua hivi mguu, hiyo ndio harufu nitakutana nayo ya kwanza. Na nini ita happen? Kitu yenye ita happen, nitakosa appetite. Kama kuni ilikuwa imesimama nitachapa kwa sababu ya nyege ya kwanza, lakini nitashindwa kuinua kuni kwa nyege ya pili kwa ajili kuna harufu mbaya ambayo nimeshindwa kustahimili. Let's call a spade a spade, au sio? Tafadhali kama unahisi kuwa imekugusa vibaya utanisamea, lakini mimi niko hapa kwa kuweza kukuelimisha ama kukupatia mambo ambayo maybe haukukuwa unajua, na kwa vile nimeweza kukuambia umetambua na uweze kuchukua hatua. Tuendelee. Having sex with an infected persons. Yes, ukichapana kuni na yule mwanaume ambaye ako na infection utapata shida. Labda sio nini, labda sio STD ama STI, maybe akuambukize UTI. Anaweza kukuambukiza ingawaje huwa chances are very low, lakini anaweza akakuambukiza. Umeunderstand? Anaweza. Sijasema hata, anaweza. Okay? Or having sex with somebody who has gonorrhea or syphilis. Hizo pia zinasababisha kuma kunuka. Jambo lingine ni choo. Choo. Toilet and bathroom. Wakati unaenda pale chooni, unakalia ile beseni ama ni ile mahali pa kukaa ukikojoa. Kitu inafaa ufanye kwanza ni uflash hayo maji. Ile choo flash before ujishughulikie. Kwa sababu kuna mimi naweza kojoa pale na labda niko na infection. Dem mwingine anaweza kojoa pale na labda ako na infection. Alafu wakati unakalia pale, wakati unakojoa kuna ule mvuke ambao unapanda juu inakuingia direct. Unajua wakati umekaa hivi imefunguka vizuri hivi, sasa inaingia tu direct, direct without any diversion.
Kidogo kidogo umeanza kujikuna, unajikuna, unagwara nunu kugwara, kidogo inanuka. Always wash yourself after kutembelea choo. Wachana na maneno ya tissue. Tissue pia inaleta infection. Hiyo ni jambo lingine. Tissue inaleta infection sababu utajipangusa, kuna tule tu small particles tunabaki pale. Wakati tunabaki pale unafunika. Mwingine atasema unarabu ukirudisha nyuma. Unarabu ukirudisha nyuma na alafu ufunike makalio, ehe, nini inatendeka? Una sweat ikipita kwa makalio inarudi pale. Alafu bakteria zinaanza kunuka. Unaanza kunuka, unasema mimi huwa nakuwa msafi, ni nini imetendeka? Tissue. Jambo lingine ni chemical products, e.g. liners, sprays, lotions. Kuna wale wanawake wenye anaenda kutembelea mwanaume anapiga spray kwa goma ati inukie. Na ukweli ni kwamba labda hata nunu yako haikukuwa na harufu, lakini wakati umepiga ile spray, leo mimi nitahisi hiyo harufu ya spray, kesho nitahisi harufu ya muozo. Kwa nini? Kwa ajili wewe ulifikiria kuweka spray pale itaweza vutia ama nitaweza kufurahia hiyo nini. Leo nimevutia, imenukia poa, kesho itakuwa ni marashi, lakini nikiingiza hivi nikichomoa, hiyo harufu itashinda hiyo marashi. Ushaoza tayari sababu ya hizo chemical. Alafu kuna hizi liners. Hizi liners pia ziko na chemical. So wewe unafikiria umeweka hapo kufanya liner, eh? You are lining your nunu. Alafu inaanza kunuka sababu liners imetengenezwa na chemicals. Sawa. Liners wachia wanawake ambao wanamalizia periods. Labda amemaliza periods leo, kuna ile uchafu bado huwa inatoka, anaweka liner. Lakini wewe mtu ambaye hauna periods unavaa liner ya nini? Na jambo la mwisho ambalo niliona ambalo huwa linakuwepo na lipo, always clean yourself. Kuwa tu mtu msafi. Kuwa tu mtu msafi from head to toe. Na uangalie nunu yako tena sana. Chungana na nunu. Nunu ni kitu ingine iko very very precious. Hiyo ni gold yako. Iangalie vizuri, ilinde poa. Sababu usipoiangalia vizuri, mwanaume atakuwa anakuja na kudinya, hata kuambia, kwa sababu ya ile harufu ambayo amehisi pale, anatembea kubwa kubwa. Wewe utakuwa unalalamika tu, mbona wanaume hawaeleweki, eh? Hata umfanyie hivi, umkanyagie huku, umkanyagie huku, umpatie staili gani, bado atakuacha tu, ama bado ataendea. Si hivyo, ni wewe ni umeweka akili yako hivyo. It's your mentality. Kwa sababu uliachwa, sio wote wanawachwa. Na wewe uliwachwa na sababu. Uliwachwa na sababu. Either hujui game pale kwa bed, nunu yako inanuka, mdomo mingi, kichwa ngumu, madharau, hauna heshima, you are not submissive. Mambo ni mengi yenye inaweza fanya mwanaume akakucheat ama akakuacha. Wacha kuambia tu watu, hata yani ukimwekea hata ambia watu kwa nini alikuacha. Peana reasons kwa nini alikucheat, kwa nini alikuacha. Stop discouraging others and yet you are the problem. Situonane next time. Don't forget kusubscribe, kulike, kushare, kucomment. It's absolutely free.